Ndugu wananchi, kwa majina mimi naitwa Dr. Boniface Kasululu, ni mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Niko hapa kuwataarifu kuhusiana na maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, maadhimisho ambayo yanafanyika kote duniani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 kila mwaka. Katika mkoa wetu wa Songwe tayari tuko kwenye maadhimisho hayo ya siku 16 za ukatili wa kijinsia duniani ama kimkoa, ambayo yalianza kufanyika katika mkoa wetu kuanzia tarehe 25 na bado tuko tunaendelea na maadhimisho, ambapo shughuli mbalimbali katika maadhimisho hayo zinaendelea kufanyika. Shughuli muhimu na kubwa ambazo zinatolewa katika maadhimisho haya, kwanza ni utoaji wa elimu kwa jamii kuhusiana na dhana nzima ya ukatili wa kijinsia, lakini pamoja na madhara yake. Na elimu hii imekuwa ikitolewa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye shule, lakini kwenye makundi mbalimbali ya kijamii, lakini pia tunatarajia kupita kwenye redio zetu ambazo ziko katika mkoa, kwa maana ya ngazi ya mkoa na halmashauri za mkoa wa Songwe. Lakini shughuli nyingine ambayo inafanyika katika maadhimisho haya ni huduma tembezi za elimu kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, na huduma hizi zitatolewa kupitia gari maalum ambalo linakuwa linatembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini vile vile katika maadhimisho haya tunatarajia kuwa na mdahalo, kuendesha mdahalo mkubwa ambao utahusisha wadau mbalimbali. Tunao wageni kutoka nje ya mkoa, lakini pia tunategemea ushiriki wa wadau wengi kutoka ndani ya mkoa, taasisi zisizokuwa za kiserikali, lakini watu maarufu, viongozi kutoka ndani ya mkoa wa Songwe. Tutakutana siku ya tarehe 6 katika ukumbi ulioko ofisi za mkuu wa mkoa wa Songwe kwa ajili ya kujadili. Na katika mdahalo huo tutakuwa na mada kubwa mbili. Moja ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia, ambapo tutakuwa na wachambuzi pamoja na wachangiaji mbalimbali kuhusiana na eneo hilo. Lakini pia tutakuwa na masuala ya mimba za utotoni. Kama tunavyofahamu, mkoa wetu wa Songwe kwa takwimu za hivi karibuni ndio ambao kitaifa unaongoza kuwa na changamoto ya mimba za utotoni. Na tatizo hili kwa maana ya maadhimisho haya ni sehemu pia ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nayo itakuwa ni ajenda ambayo tutaizungumzia au tutaijadili. Lakini pia tunatarajia siku ya kilele kwa maana ya tarehe 10 Disemba mwaka huu wa 2024, sherehe za kilele cha maadhimisho haya zitafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Ileje. Kwa hiyo niko hapa kutoa wito kwa wadau wote, wananchi, kwanza kujitokeza kushiriki katika shughuli zote hizo zinazoendelea kama nilivyozitaja, lakini kubwa kushiriki katika kilele cha maadhimisho haya kitakachofanyika kule katika halmashauri ya wilaya ya Ileje. Wito wangu ndugu wananchi, kwanza kushiriki, lakini pia kupinga ukatili wa kijinsia. Na maadhimisho haya yanakwenda na kauli mbiu isemayo kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Karibuni sana, asanteni sana.